Dozen Selection.
Yo, DJ7 Worldwide ni aje?
Yeah, mambo vipi?
Bana, kama kawa mzee wangu, mishe vipi?
Mnyama.
Bana, tunaona sasa hivi harakati zinaendelea, zinakuwa nyingi sana. Hivi inawezekana kwamba wewe ndo ukawa DJ mwenye projects nyingi sana za muziki, especially pia na wasanii Tanzania?
Yes, obviously ni mimi. No doubt.
Na hizi movements unaziona kwamba zina impact gani kwako, lakini pia kwa wasanii, mwitikio, namna ambavyo wanaona projects unavyozidi kuzifanya zinaleta matunda kwenye career yako au inaongeza kitu?
Yeah. Yeah, inaongeza kitu kikubwa sana, direct na indirect pia. Nimefanya project na wasanii wa level tofauti tofauti, A list, B list, C, D, unaelewa, na upcoming kabisa ambao wakati mwingine mtu anaweza kawa hajawasikia. Sema mimi nikimsikia mtu nikaona na talent, naweza nikafanya naye kitu. Mfano Imo, nimefanya naye ngoma ya namba, inafanya vizuri sana TikTok na kwenye digital platforms nyingine. Ngoma kama msanii ambaye ni mpya anatoa nyimbo labda within a month ana streams zaidi ya 200,000 kwenye Boomplay, sio kitu kidogo. So nafanya na A-list wasanii kama Harmonize, unaona, kina Ibra. So yeah, inaleta impact. Trust ya wasanii pia ni kubwa sana. Mpaka sasa hivi mimi nimerelease nyimbo 23 ambazo nimerelease kabisa. Nimeshoot video 19. Nina album ambayo inakuja inatoka mwezi Juni na nyimbo 20 ambazo hazijawahi kutoka kabisa yani. So unaweza kuona kwamba project zangu zina trust kati ya mimi na wasanii, mimi na producers, mimi na directors, na pia inaongeza kitu kikubwa sana, inaongeza brand, inaongeza thamani ya kwangu mimi mwenyewe, inaingiza pesa pia, kwa sababu mwisho wa siku ni biashara. So far so good, yeah.
Tuliona mlikuwa mko Marekani kwa takriban kama miezi kadhaa hivi, mkafanya project, movement zikawa nyingi. Kuna ile safari, kuna kitu chochote kimeongeza katika career yako?
Yeah, nimejifunza vitu vingi, nimejifunza kule watu wanapenda sound ya namna gani, wanataka kusikiliza nini, namna ambavyo wanafanya kazi, connection na wasanii wawili watatu. Kujuana na msanii sio kufanya naye nyimbo. Unaweza mkajuana sasa hivi mkafanya labda baadaye, ama akakupa labda akakuunganisha distribution company. Sio mpaka ukijuana na msanii ndio basi ni collab, kwa sababu collab ni kitu kingine. Unatengeneza kwanza relation, ikija kuja kwenye collab wanakuwa ni marafiki wawili ambao wanatengeneza wimbo. Kwa hiyo mwisho wa siku wimbo wote mnakuwa mnaona kama ni kitu chenu na mnakisupport 100%. Tofauti na kukutana na msanii na force force collab, hamna ushikaji huo. Mwisho wa siku mnakutana studio na location afu inaishia hapo. Yeah.
DJ7 ana experience ya muda gani kama DJ kwa Tanzania?
Professional nimeanza 2015. Professional, yani ile professional kwamba napiga kwenye radio na TV. So 2015 mpaka 2022 nimeona ni mwaka wa 7. Yeah.
Kwani DJ7 ana talent nyingine mbali na cheka cheka cheka?
Na vitu vingine navifanya, lakini hivyo vitu vingine labda nikawa nafanya biashara. Sasa hamna biashara sio kipaji, ni taaluma ama ni kitu kingine. Lakini kwenye ukizungumzia kwenye kipaji ambacho labda mimi naona nimejaliwa na Mungu ni hivyo, being a DJ, composing music na kuproduce pia.
Ah, una compose sasa hivi?
Yeah, oh, kama mimi ndo nakwambia nakaa na producer namwambia tunaweza nadhani tupige hivi, tupige tempo hii, nadhani hapa kima hiki kina, nadhani kama hapa tukitoe, nadhani hapa tuweke saxophone, nadhani hapa tumweke msanii ambaye atafanya hivi. Okay, msanii anakuja, nadhani hapa tungeua hivi, tungefanya hivi. Wewe ndio composer sasa. Unaelewa? Hata director sio mtu anashika kamera. Anashika kamera ni mtu mwingine, director ni yule anayeelekeza kwamba tushoot hiki, shoot hiki, shoot hiki. Edit hivi, edit hivi, edit hivi, si ndio? So mimi nina compose.
Okay.
Yeah.
Lilikuja wazo la kufanya remix, ukamtafuta Jocelyn, ikafanyika kitu kimoja kikali sana. Wazo lile lilikujaje kujaje? Kwa sababu tunaona Jocelyn ni msanii mkubwa, kitambo pia alifanya mengi makubwa. Kwenye kuclick kwenye kichwa ikawaje hiyo?
Inawashangaza wengi, lakini hii ngoma ya niite ilikuwa nakaribia kipindi cha Valentine, na mimi nilikuwa nataka nitoe ngoma tu ya mapenzi kuelekea Valentine, lakini waimbe maniga tu, yani umeelewa, yani iwe nyimbo fulani hivi ambayo inazungumzia mapenzi, ila Ya maniga wanatoa hisia zao, si ndio? Yeah, yani kwamba bwana sisi tunapendaje, yani watu wajue kwamba sasa maniga huku tunapendaje, namna gani tunaweza tukawaimbia watoto wazuri pia. So nikaona okay, wapo ambao wanaweza kufanya, lakini nataka nikawa naisikiza sana ile vibe ya Niite Basi, nikaona kwa nini tusimuite Jocelyn akafanya chorus ile ile, then nikawaita watu wengine waka bring verse humo ndani. So ikawa hivyo, tukatengeneza beat, nikafanya Jos akafanya chorus na ile bridge alofanya, nika Country Boy akaweka verse na Conboi akafuata, ngoma ikakamilika na imekuja kuwa bonge moja la ngoma huko mtaani.
Hii project ya kuendelea kufanya kazi na wasanii ambao walishakuwepo kwenye game kitambo, wengine bado wapo hapo wa kitambo wale, itaendelea au itakuwa tu kwa Jocelyn hapo au basi, au siku tu ikitokea vibe anahitajika mtu wa zamani akae, inaenda hivyo?
Ya ikitokana kuna sound ambazo tunataka tufanye na mtu wa zamani tutafanya, lakini sio kwamba ndo nimepanga kwamba ni project ambayo nitakuwa nafanya direct. Sawa, ikitokea kwamba tunahitaji mtu wa zamani tutafanya, lakini kwa sasa nadhani project ilikuwa ni kwa ajili ya muda huo Valentine na nini, sio kwamba ni ndio kitu ambacho nifanya nitakuwa nafanya na wasanii wa zamani, hapana. Ile ikija kutokea naona kitu naona kama naweza ku bring legend humo ndani Afrika wanoma, tutafanya pia.
Ikitokea siku tukasikia story kwamba DJ7 amekuja na record label yake yeye kama yeye, itakuwa ni story mpya kabisa.
Yeah, definitely. Ni kitu ambacho mkitegemee tu. Ni kitu ambacho mkitegemee na ndo ukuaji. Unaanza unafanya project, unatoka hapo unajiunga studio, unakuwa na studio, unatoka okay, unaweza ukawa na kampuni ya promotion, unatoka hapo unasema unaweza kumanage wasanii, unasaini wasanii wapi, unaweka kwenye game na biashara inaenda. Ni namna ambavyo unakuwa umejipanga na ni ukuaji pia. Hatuwezi kuendelea kufanya kitu kile kile miaka yote. So mimi bado naangalia na ngoja album yangu itoke, iende itoke, tuone mafanikio, watu wataipokeaje na itakuwa na ubora kiasi gani, italeta impact gani mtaani. Then hivyo vitu vingine vitafuata inshallah, maybe by next year naweza nikawa na record label yangu, natengeneza wasanii wengine. Na hiyo ndio moja ya kazi ngumu sana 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 nadhani kwenye kufikia level ya mtu kumtengeneza msanii mpaka akaja kwa watu na watu wakampenda wakamuelewa na akawa msanii anaweza akaenda akaweza kusimama yeye mwenyewe. Hiyo ni stage kubwa na ni ngumu sana kwa sababu inahitaji investment kubwa, inahitaji connection, inahitaji akili ya ziada, inahitaji passion kumtengeneza mtu. Saa nyingine unaona unaweka hela labda kazi nguo, imeenda hivi imerudi, unatoa ngoma labda hajawa hivi, inabidi invest. Yani unaelekeza kuwekeza kwa binadamu ni kama kubeti, yani wakati mwingine hela inaweza ikaja ama isije. Yeah.